Wanasema daima ukiwa na jicho la tatu la kutazama, basi hata ndani ya shari utaona kuna kheri ndani yake. Ni siku nyingine ya Ijumaa tulivu, Ijumaa ya kupata chakula bora cha roho. Tuungane nasi kwa ajili ya hutuba ya Ijumaa katika msikiti wa Masjid Yusuf maeneo haya ya Migadini, ambapo baada ya swala ya Ijumaa tutasikia maoni ya baadhi ya waumini kuhusiana na mada itakayotolewa naye Sheikh Ahmad Lali kuhusiana na namna gani ama mipango gani ambayo tunastahili kuiweka kwa ajili ya kujirekebisha kabla kurekebisha mengine. Ikiwa unataka kujenga nyumba, wenyewe daima anakwambia eka msingi mzuri ili nyumba iende gorofa nyingi zaidi kwenda juu. Ikiwa nyumba haina msingi mzuri, basi daima gorofa yake haitakuwa ya kustawi kwa usawa.
Amefanya vizuri ustadhi, amehutubia hotuba nzuri sana, maanake sababu wenye ndoa pia walikuwa hawaelewi vitu vingine, lakini madamu tumepata mwongozo mzuri katika ustadhi, twashukuru katika mwelekeo pia sisi wenyewe watu wengine hawajajua kuhusu mambo na ndoa na ndoa zinavunjika vipi.
Moyo huwa ni mzito na bila kukumbushwa kila mara huwa ni ngumu kufuata. Manake huu moyo Mwenyezi Mungu ameumba na tabia ya kuwa hautaki kukubali mpaka uwe unashurutishwa kila mara kwa mara na kutiwa dawa ya kuzungumziwa.
Haswa haswa hiyo hotuba hiyo inagusa sana vijana kwa hivi sasa ambao wamepotea kwenye mambo ya madawa ya kulevya, alafu siku hizi zinaa inakuwa ni kama ni jambo la kawaida.
Mimi nimefurahi sana, yani hakubakishwa yale ambayo nilikuwa nikiyatamani yazungumzwe. Moja tu hawakulisema Sheikh, ile bali insana ala nafsihi basir, maana kila mtu ajijue kuwa yeye yuko vipi, na umoja upatikane na usiwekwe na ile watana atana, tuwe na ile waatasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu.
Inasemekana kwamba ni mpaka ujiongoze wewe mwenyewe ndio hata uweze kuongoza familia yako. Wewe baba ukiwa shupavu, ulikuwa una mwelekeo wa kisawasawa, ndio hata utakuwa na uwezo wa kuwakanya watoto wako namna utakavyoishi. Lakini baba ukilengemea kidogo tu upande wa kushoto, basi maisha hata watoto wako pia yatakuharibika.
Katika vijana kwa kujirekebisha, ndugu yangu, tumcheni Mungu kitu cha kwanza, kusema kweli, tumcheni Mungu, tumwogopeni Mwenyezi Mungu.
Kikubwa zaidi wakitoka hapa na moja la Sheikh Ahmad Lali akiwa amemaliza hutuba yake ya Ijumaa katika kuwakumbusha na kuwahusia sana katika kujirekebisha binafsi kabla ya kurekebisha mengine. Siku zote ukitaka kuona nyumba inastawi na kuishi ama kuwa na ghorofa ndefu zaidi, tunaangalia msingi wake. Ikiwa msingi utakuwa mzuri, basi nyumba itasimama kwa ufasaha. Wiki ijayo ambayo tutakuwa naye dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki katika msikiti huu ambao anatuandalia hutuba ya Ijumaa. Mie ni wako Mohamed Atibu Abdallah, presenter 001. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe katika mitandao yetu ya kijamii ili usipitwe na hutuba kama hii na hutuba zingine za Ijumaa zinazoletwa kwako na mashehe mbalimbali kwa ajili ya kukuelimisha, kukumbusha na kudadavulia yale ambayo tunakumbushwa katika dini yetu ya Kiislamu.